Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unaendelea kuitegea KBC Channel 1. Hii ni Kudzacha na tunazidi kuzama ndani kabisa kama tulivyokueleza toka awali kwamba tumekuandalia chakula kikubwa ambacho unaweza kuvuna mengi. Ikiwa unataka kuvuna, hufai kuondoka, unafaa kubaki papa hapa paka tamati ili uweze kupata tunu ile ambayo tumekuandalia asubuhi hii ya leo. Na kama ilivyo ada, mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa tunakuandalia mahojiano ya na shekhe ambaye anakupatia ibadat, yani uweze kupata na wewe angalau dini, uweze kujua manufaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na vipi ambavyo mwezi wako mtukufu wa Ramadhani unaweza kuwa bora zaidi na ili uweze kuvuna thawabu nyingi zaidi. Na leo niko naye Sheikh Hassan Kinyua Omari, daktari mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, ambaye atakuwa akitufahamisha kipi ametuandalia leo, akinidokezea kwamba tutakuwa tukizungumzia ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa nini mwezi mtukufu wa Ramadhan ni bora kuliko miezi mingine hii ya Shawwal, Shaban, Rajab, hata kama kuna ile miezi ambayo inatajwa katika Qur'an ni miezi pia mitukufu, lakini ubora wa mwezi wa Ramadhan ni gani? Assalamu alaikum warahmatullahi Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uhali gani?
Nashukuru sana.
Mzima?
Alhamdulillah.
Saum nayo?
Saumu mzuri alhamdulillah.
Karibu sana, uwanja ni wako uweze kutufafanulia yale ambayo umetuandalia asubuhi hii ya leo.
Asante sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Kwanza kabisa tuanza kushukuru KBC kwa kazi mzuri ambayo kama mnafanya hasa pale asubuhi pia wakati mmekuwa mnaangazia yale mkiangazia watu wengi wanapata faida. Lakini tukiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan leo, kwanza tuwapa hongera wote ambao kwamba bado wanaendelea kufunga kwa sababu ni Ijumaa ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wa mwaka 1442 ama mwaka 2021. Mwezi wa Ramadhan kama ulivyouliza, kwa nini uwe ni mwezi bora katika miezi, na ingawa kuna miezi minne ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifu kwa kuwa minha arba'atun hurum, katika miezi kuna minne mitukufu, lakini Ramadhan haiko ndani yake. Lakini hivyo hivyo ndio mwezi peke yake mara nyingi unaitwa Ramadhan, yani mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sababu kubwa ni kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhan ambao kwamba umeteremshwa ndani yake Quran. Ndugu Suleimanieri, utakumbuka fika kwa kuwa Quran hudan lilmuttaqin, ndio uongofu na uongozo na uongozi kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa Qur'an ndio uongozo au muongozo kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi inakuonyesha huu mwezi ni mwezi mtukufu sana. La pili vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna anzalnahu fi lailatul qadri, kwa kuwa hakika sisi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'an katika mwezi wenye cheo. Kumbuka kwenye Ramadhan kuna mwezi ambao kwamba kuna siku moja ambao kwamba lau waipata wewe unaambiwa Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, huo siku moja ni bora kuliko miezi 1000, kuliko miezi 1000. Sasa ni maana ukajaliwa kupata thawabu kufanya kitu cha kwenye kupata thawabu, basi unakuta unapata thawabu za miaka 83 na nukta 3. Kwa hivyo ni mwezi ambao kwamba una baraka nyingi sana. Alafu unakuta ndani ya mwezi kama huu, kama wanavyoeleza ulama, mashetani wamefungwa. Lakini na Suleimanieri na watazamaji, ukisikia mashetani wamefungwa, kuna wale wa kibinadamu ambao wanatushawishi zaidi kuliko wale wengine. Wale wengine saa nyingine wanasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wakaenda zao, lakini kuna binadamu atoka piga a'udhu billahi 100 atakukwamia pale pale na utaingia kwenye mtego, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hii mitego. Na vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ikiingia Ramadhan, yeye mwenyewe anakusanya maswahaba, anawaweka mahali pamoja, anawapatia khutba, anawaambia kad adhallakum shahrun adhimun, hakika umewakaribia nyinyi mwezi ambao kama ni mkubwa, mwezi mtukufu.
Amin, amin.
Awaluhu rahma, mwanzo wake ni rahma, yani ile kumi la mwanzo la Ramadhan ni kumi la rahma. Wa awsatuhu maghfira, na katikati yake ni mwezi wa maghfira, ni wakati wa maghfira. Kama hili kumi tu kwa sasa ni kumi la maghfira. Wa akhiruhu itqun minan nar, na mwisho wake ni kuachwa na moto. Kwa hivyo hebu tizama, hakuna mwezi wowote ambao kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaugawanya akielezea watu ati kwa kumi la kwanza la rahma, la pili ni la kuomba msamaha, la tatu ni kuachiliwa na moto. Kwa hivyo unaona hizi ni fadhila ambazo kwamba ziko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ndio mwezi peke yake kila amali unaofanya unapata mara 27.
Uzuri wa Ramadhan ni huo. Ulama wengine wanasema hapana, si mara 27, ni mara 70. Yani maana leo nimekuja kutoa mawaidha hapa, naandikiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe tumekuja mara 70. Na anatizama anaandikiwa amesikiza mawaidha mara 70. Na kumbuka hakuna kitu muhimu katika dini ya Uislamu kama elimu, kwa sababu al-Imamu Shafi'i radhiallahu anhu anatuambia babu min al-ilmi nata'allamuhu, mlango wote wa ilmu ambao kama tunausoma khairun, ni bora min alfi rakaatin tatawua, kuliko rakaa 1000 za sunna. Lakini vile vile mtazamaji, utakuta wazi mtu akijizuia kula, kama sasa vile sisi tumejizuia kula sasa hivi imetoka pale asubuhi wasikia njaa, huwezi kula kitu. Unakuta kama ni mtangazaji mara nyingi huwa saa ingine anakwama kidogo, anasema acha nipige tama la maji, hakuna ile tama la maji. Kwa hivyo unakuta ukimnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na njaa, wallahi mara nyingi dua zako huwa zinakubaliwa, kwa sababu wewe mwenyewe unahisi ukiwa na njaa unanyenyekea zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko wakati ambapo kwamba umevimbiwa tumbo. Unajua ukivimbiwa huwa mtu saa ingine hata habari hana, uona labda hata kuna Mungu, lakini ukisikia njaa mtu uona kweli kuna mtu ambaye kwamba ametumba. Ikiwa njaa yanipiga namna hii, basi kuna ambaye kwamba ametumba. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya fadhila ambazo kwamba zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kubwa zaidi ni kwa kuwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna malaika ambaye kwamba yeye kazi yake ilimalizika ya kushuka duniani, Jibril alayhi salam, ambao kwamba jamaa wanamuita Gabriel. Huyo kazi yake ya mwisho ilikuwa ni pale alipokuja kumpa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujumbe wa mwisho, akimwambia kwa kuwa atarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mwisho. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, tanazzalul malaika, ndio mwezi peke yake malaika wote ulimwenguni ushuka wote, katika malaika wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ushuka ulimwenguni. Tanazzalul malaika, malaika wote wanashuka, waruhu fiha, na Jibril alayhi salam ndiye anawaongoza. Kwa nini? Biidhni rabbihim, wanashuka kwa idhni ya Mola wao. Salam, usiku huo ni amani. Hiya huo usiku hata matlai alfajri, mpaka alfajiri ipate kutokea. Kwa hivyo unakuta ndugu Suleimanieri na watazamaji, hizi ndio baadhi ya fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ndio mwezi peke yake una sunna ambayo ni ya kipekee, salatu tarawih. Huwezi Shawwal kwa mfano ukakosa kufunga Ramadhan, iwe utalipa katika Shawwal, huwezi kufunga kisha ati usiku swali tarawih. Tarawih ni Ramadhani peke yake. Kwa hivyo natakana kila Muislamu ajikaze sana kuweza kuswali tarawih na kuswali swala zote ambazo kwamba zinatakana aziswali. Nafikiri mpaka hapo itakuwa ni uzuri, alafu tupate kuchukua maswali yako na baadhi ya watazamaji.
Nikija na nukta ya mwisho ambayo ndio umezungumzia salatul tarawih. Na pia kuna swala zile za qiyamul layl. Mtu ambaye amezoea kuswali qiyamul layl na tarawih, vipi ataweza kuziweka ziwe kati na kati? Manake dini yetu inasema ni dini ya kati kwa kati. Ili asikose vile ambavyo mwenyewe amezoea kuswali tahajjud, qiyamul layl na pia apate faida za tarawih.
Naam. Kwa hakika ni mzuri sana mtu apate kujikisi, binadamu mwenyewe apate kujikisi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'anul Karim, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatakieni wepesi wala hawatakieni uzito. Kwa hivyo wanaambia watu unajikisi wewe, je, wewe ni freelancer? Je, wewe umeajiriwa kazi? Je, wewe ni mnene? Je, wewe ni mkonde? Hapo sasa ukishajikisi utajua kuwa ukishaswali ishai unaweza kuswali tarawih pale usiku, kisha ukalala, ukaamka kwa mfano saa 10:30 ukaweza kuswali swalata tahajjud, kisha ile qiyamul layl, kisha swalata tahajjud, kisha ukamaliza na swalata alwitri, kwa sababu swalata alwitri ndio yafaa kuwa ya mwisho. Hiyo ndio ubora zaidi. Kwa hivyo wewe mwenyewe unajikisi ni vipi hali yako. Ikiona unaweza kufanya hivyo fanya, lakini ikiona wewe ni mzito kuamka, kwa sababu ukiamka usiku katikati unapoteza usingizi na unangojewa kazini, labda utafutwa kazi, basi inakuwa ni vizuri basi uswali tarawih pale usiku uchanganye na qiyamul layl, alafu ukimaliza basi uweze kuswali sala tahajjud pale karibu alfajiri, alafu uswali alfajiri, alafu ulale kidogo utoke uende kazini. Naam.
Na witri, maanake najua kuna salatul witri. Ikiwa utaswali tahajjud, je, utaruhusiwa kuswali witri katika tarawih ama itangojea mpaka wakati ule ambapo utaswali tahajjud na qiyamul layl?
Ulama wengi wamesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akifanya witri ndio swala yake ya mwisho kabla alfajiri. Kwa hivyo ni vizuri sana Mtu ambaye kwamba anafikiria kuswali witri asiswali pale wakati wa tarawih, aiswali pale mwisho baada ya kuswali tahajjud ndio swali witri, alafu ngojee kuswali surat al-Fajr. Ndio sunna kubwa zaidi.
Na tuko katika kumi la maghfira. Vipi muumini ama vipi Muislamu ambapo anaweza kukithirisha sasa hivi kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuomba maghfira? Na kama tulivyosema, mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kila unachokifanya unapata faida zaidi. Umesema takriban mara 27 ama 77. Mbinu gani ama vipi Muislamu anaweza kuleta maghfira kwa Mwenyezi Mungu?
Njia ni rahisi sana. Wajua uzuri wa Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, munao nyinyi Waislamu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kielelezo chema. Kwa hivyo huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakuta uzuri wake aliishi maisha kama yetu sisi, akaweza kuoa, akapata watoto. Ndio unakuta Waislamu kila wanachokifanya urudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa in tanaza'tum fi shay'in, kila mkizozana mkishindana katika jambo lolote, farudduhu ila Allah, liregesheni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ila Rasul, na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, na wale wasimamizi wa mambo kwenu nyinyi. Kwa hivyo uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake. Ndio unakuta sisi Waislamu tukigombana tunajua vipi tutaweza kusuluhisha mambo, kwa sababu tunajua alifanya vipi. Ikiwa na mtoto anakusumbua, unajua vipi aliishi na watoto. Sasa katika haya swali umeuliza, turudi kwa mke wake Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwaje katika hizi siku za Ramadhan? Akasema kwanza akaulizwa alikufunza nini Ramadhan ikiingia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfundisha, ikiwa atakupata fadhila za Ramadhan, yataka uwe saa zote unashuhudia kwa hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki la Mwenyezi Mungu mmoja pekee yake, sababu Allah apenda sana tauhid. La pili, uwe unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie pepo, na la tatu akulinde kutokana na moto, akuweke mbali na moto. Ndio ukaona ulama wametufundisha dua ambayo kwamba husomwa sana misikitini takriban 90%. Mimi nimesafiri zaidi ya nchi 33 na kuna nchi kama 20 nimeweza kuwa ndani yake Ramadhan. Hii dua inasomwa sana misikitini. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afwa. Ni dua ndefu lakini tushikie tu hapo. Inasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Nastaghfirullah, tumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hivyo unaona hiyo hapo hapo tushapata mawili, tushaleta ile ashhadu ambayo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfundisha mke wake, nastaghfirullah, tushaomba msamaha, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Nas'aluka aljanna, ewe Mwenyezi Mungu twakuomba utupe pepo, tayari shaipata pale. Wa na'udhu bika minan nar, na twajilinda kwako wewe kutokana na moto. Kwa hivyo unaona hii dua huwa imekusanya yale mambo yote ambayo kwamba alipewa amri Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akampa amri mke wake Aisha radhiallahu anha, na akimpa mke wake Aisha radhiallahu anha, basi sisi tunachukua faida pale ndani. Naam.
Kuna wale wanasema kwamba sio kusema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye alikuwa ashaondolewa adhabu za moto, lakini bado alikuwa anakithirisha kumwomba Mungu msamaha kila wakati. Hikma hii iko wapi? Na kando na wale ambao labda atahisi kusoma hii dua ambayo umeisoma ni ndefu, vipi labda atasoma tu dua fupi ya kukithirisha kuomba maghfira katika hili kumi la pili?
Naam, shukran sana. Kwa hakika Suleiman Yeri umesema kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye maishani yake yote anaomba msamaha kila siku mara 100 na zaidi, na akatufundisha sisi Waislamu usilale maishani yako kabla ya kuleta istighfar. Na ni rahisi, unasema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Yani astaghfirullah inamaanisha namuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hivyo ni vizuri kila Muislamu awe na tasbih pale kando ya kitanda chake, aitundike, awe kila usiku Kauli yake ya mwisho ikiwezekana ni kuleta astaghfirullah, kwa sababu ukifa usiku ule na umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, basi wewe ni mtu wa peponi. Kwa hivyo ni muhimu sana. Lakini Suleiman Yeri, kwa Ramadhan ni muhimu sana mtu ajitahidi kukumbuka hiyo dua, kwa sababu sasa ukileta astaghfirullah peke yake unakuta yale mengine umeyakosa, yale tumesema. Kwa hivyo ni vizuri mtu hiyo dua, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hiyo ni muhimu sana, mtu yote ambaye kwamba amesilimu, hata kama amesilimu juzi ama ni Muislamu, aikumbuke, aandikiwe na itamsaidia sana. Na kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unajua alikuwa ashasema madhambi yake. Allah Subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa amemsamehe madhambi yake ambayo kwamba ataweza kuwa amefanya. Mtume alikuwa afanyi madhambi, lakini ikiwa kuna kitu amefanya, wajua ukumbuke, na ile jambo la muhimu, mitume wote ni maasumin, hawafanyi madhambi.
Aliyoyatenda na atakayoyatenda.
Lakini ilikuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa kama ile himaya na kumuonyesha kwa kuwa sisi tukupenda, kaambia tukusamehe madhambi yote yaliyotangulia kama yako na yatakayokuja. Kwa hivyo ashasamewa. Lakini mbali na hivyo alikuwa akiswali sana, mpaka mke wake akamuuliza Aisha radhiallahu anha na wake zake wengine, ya Rasulullah, wewe umesamehewa madhambi, mbona kazi yako sana ni kushinda ukiomba wewe usiku mzima wewe waomba? Akamwambia, kwa nini nisiwe mja mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yani maana maadamu amenisamehe ndio mimi nazidi kumuomba. Kwa hivyo kila unapokuwa wewe ni mtu mwema ndio unazidi kufanya ibada. Hata unaambiwa kuna mara nyingine alikuwa akiswali mpaka miguu inafura, inakuwa miekundu kwa ule kuswali. Hata Quran inamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wewe sasa punguza, ikiwezekana basi simamisha nusu ya usiku ama thuluthi usiku, ama weza pia kupunguza kidogo, sababu kuna wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza kuswali baada lisha, yani almuradi siku mzima alikuwa ni katika ibada siku mzima 24 hours akiswali alfajiri, anaingia katika salat al ishraq. Ishraq ni ile swala ambayo kwamba inakuja wakati jua linachomoza. Kwa Nairobi inaingia 6:29 kwa sasa, na saa nyingine inakuja 6:29 up to around 6:40. Hiyo ni salat al-ishraq. Alafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusoma dua, anaswali salat dhuha. Salat dhuha, mpendwa mtazamaji, inakuja takriban saa 4, ni pale jua limeanza kuwa likali kidogo, takriban saa 4 mpaka kukaribia adhuhuri. Anaswali adhuhuri kabla swala ya kabla ya dhuhuri sunna, na baada ya adhuhuri pia anangojea alasiri, anaswali raka 4 kabla alasiri, alafu anaswali alasiri. Alasiri huwa haina sunna baada yake. Alafu anangojea magharibi, anaiswali na sunna yake. Akimaliza hivyo anakaa anasoma dua mpaka ishai, anaendelea mpaka alfajiri tena. Watu wakaona jamaa namna gani bwana? Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia fupisha, kwa sababu una wake zako, una watoto, na ndio jambo la muhimu.
Naam. Kuna wale ambao pia wamekithirisha sana ibada Sheikh, lakini nataka nikuulize swali kidogo kutoka kwenye mada ya Ramadhan. Iwapo kuna mtu ambaye anawasaidia ndugu zake, iwapo kila mwezi anawapa tuseme kama pesa za kujikimu, lakini ndugu zake wale ni waraibu, hukumu iko wapi? Akatishe kuwapatia ile pesa ama afanyeje? Kwa sababu anajua kweli ni waraibu, lakini nia yake yeye ni kuwapatia ile pesa wajikimu kimaisha.
Naam, jambo la muhimu zaidi, ikiwa unajua watu ni waraibu, mara nyingi sana huwa ni vizuri upate kuweka mikakati. Na mikakati ya kwanza, unajua inategemea kwanza kama huyu mraibu ameoa ama ameolewa.
Hawajaoa
Aha, ikiwa hawajaoa ni vizuri zaidi waje wale kwako.
na
Vizuri zaidi ni wawe unajua kitu kinasumbua watu zaidi ni vitu vitatu basic needs. Ni shelter. Kwa hivyo ikiwa itaweza uwage unamkodishia nyumba mahali, ulipe wewe direct kwa mwenye nyumba, ama wewe ni tajiri una nyumba umwekee mtu mahali, ni vizuri zaidi. Kisha chakula linasumbua mtu, iwe ima anakuja kula kwako ama unamnunulia chakula. Alafu ikiwa anapokuwa mgonjwa unamwangalia. Hii inakuwa ni njia rahisi, na vile vile ufanye bidii uhakikishe huyu mtu anafanya kazi. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuambia almu'minu yamutu bi'araqil jabin, mu'min wa kweli hufa kwa jasho la bapa la uso. Maana hakuna ibada kubwa katika Uislamu kama kazi. Hapa ndio watu wengi wamepotea. Unajua nikija kama hapa alfajiri, kama sasa nimekuja nikakukuta, nimefurahi, naona raha. Wewe uko ndani ya ibada hapa. Mama Maliwaza naye yuko ndani ya ibada. Akina Fadhili wako ndani ya ibada. Lakini baadhi ya watu huwa waona kama hii si ibada. Ndio unakuta kuna mtu anaweza kuja kufanya kazi hapa KBC kwa mfano ama mahali pengine, alafu wakati anafaa kuwa kazini anatoroka kwenda msikitini.
Ni makosa kisheria. Ungefaa kumwomba huyu mwajiri wako, naomba tafadhali nitengee mahali pa kuswali hapa kazini, na najua utapatiwa. Ikiwa umenyimwa, ardhullahi wasia, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana. Kwenda swali chini ya mti, sidhani kuswali chini ya mti pale kuna mtu atakuja kuambia ufai kuswali hapa, sidhani.
Hakuna.
Sababu hata mimi chuo kikuu pale nina ofisi yangu na kuna mahali tumepata pa kuswali, lakini mara nyingine mimi huwa naswali katikati pale. Na hii pia ni dawa, kwa sababu anayekuona urudi baada, ulikuwa unafanya nini? Unaanza kumueleza nilikuwa na swali kama alivyoswali Nabii Allah Isa alayhi salam, alivyoswali Musa, basi unaona unafanya dawa. Kwa hivyo ni nasaha yangu Waislamu, tufanyeni kazi. Kazi ni ibada. Wale vijana wamekaa chini kwenye mabaraza saizi, twawaomba waondoke. Wale wanapanga ati wakiamka tena kama kwenye mabaraza, mashehe tuendeni tuwatoe kwenye mabaraza, tuambie kwendeni mkafanye kazi.
Labda Sheikh, nikurudisha kwa lile swali ambao labda ndio itakuwa pia ndio kauli yako ya mwisho na pia ukifunga, maanake muda hatunao tena. Iwapo wako katika mji tofauti, hawezi kuja kwako ukawapa kula, mbinu tu utakayoweza ni wewe kuwatumia hela za kujikimu, na tushaona kwamba kuwatumia hela labda itakuweka wewe pia katika dhambi, kwamba labda zile pesa wanazitumia katika kula mogoka, kula katika uvutaji wa bangi na mihadarati mengineyo ambayo ipo. Vipi sasa utafanya wewe, kwa sababu nia yako wewe wataka kuwasaidia ndugu zako ama kuwasaidia wale ambao unawajua wanahitaji msaada wako, ila tu kuna hili jambo ambalo umehisi linaleta tashwish.
Wajua ndugu Suleiman Yeri, kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni mandugu. Sisi ni mandugu. Sisi mimi nikikuona mimi wewe ndugu yangu, naweza kuleta kwangu ukaja ukala ukalala. Mama Maliwaza akija kwangu ni mamangu na mtu mwingine yote, yani almuradi sio Uislamu, ni mandugu kabisa.
Naam.
Sasa mimi nafikiri kitu cha muhimu, ikiwa unajua una shida kama hiyo, hata kama uko mji fulani, ungekuwa ume identify mu'min fulani ambaye katika ule mji unaweza muamini. Iwe yeye uweza kuwa unamtumia zile pesa za resheni, akawa anampa resheni ule ndugu yako, ikawa unamjua mwenye nyumba anayoishi, ukamwambia mimi nitakuwa nakutilia pesa, na siku hizi maisha ni rahisi, nitakuwa nakulipa nyumba yako kupitia njia fulani, na vile vile akiwa mgonjwa enda hospitali fulani, mimi nitalipa. Hayo yote yanakuwa ni mambo ambayo kwamba atasaidia, kwa sababu hii kuwa unamtumia mtu pesa akazitumia vibaya ni jambo mbaya sana. Wajua Allah Subhanahu wa ta'ala anatuambia wala tusrifu, msifanye israfu, inna Allaha la yuhibbul musrifin, Allah hapendi wenye kufanya israfu. Kula marungi, kuvuta bangi, kula pombe, hizi zote ni vitu ambavyo kwamba vinaleta laana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na zinakuwa ni israfu. Ile pesa wewe unasumbuka Suleiman Yeri, kuamka alfajiri kuja kazini, unasumbuliwa saa zingine unakuwa umewekwa target, ule jamaa kule angojea tu atumiwe. Sasa umtumie kwa nini? Mimi nafikiri mtu kama ukimwona amezidi usimtumie kitu, mwache.
Shukran sana. Ni mhadhiri Daktari Sheikh Hassan Kinyua Omari. Katika kauli ya mwisho umemsikia kwamba iwapo unahisi ndugu yako unayemtumia hela ama rafiki yako ndugu yako Muislamu, lakini hazitumii inavyofaa, anazitumia katika uraibu, usimtumie, kata kumtumia, kwa sababu wewe ndio utakuwa unajibebea dhambi zaidi. Sina la ziada la kutamatisha kipindi hiki cha Kudzacha asubuhi ya leo Ijumaa, ikiwa ni ya tarehe 23 mwaka wa 2021 mwezi ni wa Aprili. Nimtakia afueni ya haraka Fadhili ambaye ni mwelekezi wa kipindi hiki, ambaye bado sasa hivi anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Kasarani Maternity Hospital pale katika mtaa wa Kasarani. Inshallah kwa baraka na katika dua ambazo tutakutilia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, utakuwa mwenye kupata afueni na mwenye kupata angalau nafuu uweze kurudi katika kibarua ambacho Sheikh alivyosema katika mawaidha ya leo. Pia bado ni ibadati ambazo tunazifanya, lakini wengi tunaona kama tumeajiriwa tuenda kazini tu kutafuta shilingi, tusahau kwamba ni ibada. Sina la ziada. Naitwa Suleiman Yeri. Ijumaa Karim wa Saum Makbul.